Muungano wa CORD umekatakata pendekezo la Jubilee kuiondoa Kenya kutoka kwa mkataba wa Roma. WanaCORD hata hivyo walionekana kutokuwa na kauli moja kuhusiana na kuahirisha kwa kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake. Unga ulizidi maji pale Jubilee walipoonekana kukaribisha msimamo wa CORD kulegeza kamba kuhusiana na swala la kuahirishwa kwa kesi za Kenya. Seneta wa Machakos Johnstone Muthama alijitokeza katika mkutano mwingine na kukanusha madai kuwa CORD wanaunga mkono kuahirishwa kwa kesi za Kenya huko ICC.
Ni mkutano ambao wanaCORD walikuwa waseme bayana msimamo wao kuhusiana na kesi za Kenya huko ICC, na pengine kuanzisha mjadala mpya mbali na sauti za Jubilee kumshinikiza Rais Uhuru Kenyatta asihudhurie vikao vyake huko The Hague.
If anybody wants to engage us, it must be structured and it must be constructive.
Kwa swala la kuahirishwa kwa kesi dhidi ya Rais Kenyatta na naibu wake limekuwa likigonga vichwa vya habari, mkutanoni hapa pia lilipewa kipaumbele. Duru zinatuarifu kuwa kuna baadhi ya wanaCORD walihoji sababu ipi inatumiwa kupiga jeki swala la kuahirishwa kwa kesi za Kenya, na iwapo ni hivyo ziahirishwe kwa muda gani.
Hata wewe ukitaka kwenda Hague, sisi tutasema uendi. Sisi wenyewe tunasimama airport, hata kama wewe mwenyewe ukitaka, we don't allow you to go.
Duru pia zinatuarifu kuwa msimamo huu wa Joseph Nkaissery ulimtia pabayani mbele ya chama chake, na hasa kutokana na muktadha kwamba viongozi kadhaa hapa wa CORD hawakupendezwa na mbinu wanazosema zimetumiwa na Jubilee kuwavutia baadhi ya wabunge wake kujaribu kuunga mkono swala la kuhairishwa kwa kesi za Kenya badala ya kupitia kwa vinara wa CORD.
For the record, CORD has not changed its position on this matter, and we are prepared to have a structured and constructive engagement with both the government and the international community within the context of the Rome Statute.
Kuna wale hata hivyo walisemekana walitaka CORD izungumze na sauti moja na wenzao Jubilee, ikitolewa mfano kwamba naibu rais William Ruto alikuwa mtu wao wakati wa ghasia hizo za baada ya uchaguzi, yani alikuwa ni mmoja wa vinara wa ODM. Muungano wa Jubilee haukusubiri wino kukauka. Muda mfupi tu baada ya mkutano huo wa CORD, mwenyekiti wa TNA Johnson Sakaja alisema anakaribisha msimamo wa CORD kuunga mkono kuhairishwa kwa kesi za Kenya. Lakini CORD walijitokeza kwa mara nyingine tena na kupinga vikali kwamba sasa walikuwa wanaimba wimbo wa Jubilee.
Huo ni uongo mtupu, hakuna mtu aliyezungumza hayo. Mimi ni mmoja kati ya wale waliongea pale, na nimesema Kenya haiko katika koti ya kimataifa. Kwanza kusindikishwa, pili kwa nguvu, tatu kwa kudanganywa.
Huku Jubilee wakisubiri uamuzi wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la iwapo kesi dhidi ya rais na naibu wake zitaahirishwa, ile dhana kwamba hapa nchini itatoka sauti moja na msimamo wa pamoja inaonekana itasalia kuwa vivyo hivyo, ndoto tu. Munira Muhammad, KTN Leo.